Kama jamii ambayo tunaangalia mitandao, tunataka tujue ni prosesi gani au ndio njia gani mtu unapitia mpaka unahakikisha huo mkopo unaupata.
Okay. Huduma ambazo za kuanza mwanzo, ukitaka mkopo wetu upate picha mbili za passport size, upate kopi ya kitambulisho cha Mzanzibari, na ukishakuwa navyo tupigie simu kama namba zinavyopita hapo chini. Hapo utapotupigia tutataka kujua eneo la site liko wapi. Mfano unataka kujenga sehemu fulani, ilo eneo unatuambia jinsi lilivyo, tunajua kutathmini kwamba kutokana na hiyo sehemu na gharama hizo utupe inchaji kiasi fulani. Kwa mfano fomu shilingi 20,000, na hiyo sehemu kwenda kuitathmini ujenzi tutakuchaji kwa mfano shilingi 30,000, jumla zitakuwa shilingi 50,000. 50,000 hizo utaziingiza account ambayo inafahamika ya Fundi Bamba, utatuletea risiti. Risiti hiyo wakati unatuletea, tutakwenda zetu katika eneo la site na kutathmini, na tutachukua data zote za eneo husika, tutakuja kuingiza katika fomu yako gharama za ujenzi wako. Wakati tunaenda katika site, utatakiwa ulipe nauli za kwenda na kurudi, ni gharama yako za kupeleka yule mtaalamu wetu katika eneo la site.